Wapendwa watazamaji wangu, kwa mara nyingine tena ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa na mahusiano Didimi Temu. Kwa furaha kubwa kabisa ninawakaribisha wote katika kipindi chetu kingine chenye mfululizo wa jina la ndoa kama njia panda. Lakini kwa leo tutakwenda kuangalia somo lenye kichwa cha habari kinachosema athari za upendeleo katika ndoa. Leo tutakwenda kuangalia au madhara ya upendeleo katika ndoa. Mpendwa mtazamaji wangu, ni kweli kabisa kwamba wanandoa wanaoana kwa furaha kubwa kabisa. Jamii zote mbili zinashiriki kwa furaha kubwa kabisa, upande wa mume na upande wa mke, katika kufanikisha ile ndoa, aidha kwa kifedha, katika hali na mali kufanikisha ile ndoa. Lakini baadaye inaweza ikatokea upendeleo katika ndoa. Naposema upendeleo, hebu tuangalie, kabla ya kuendelea, tuangalie maana ya upendeleo. Upendeleo ambao nazungumza hapa ni ile hali ya mwanandoa mmoja kujali zaidi upande wake au kuangalia zaidi upande wake kuliko upande wa mwenzi wake. Ikiwa na maana kwamba labda ni mume anajali zaidi wazazi wake, ndugu zake, jamaa zake kuliko upande wa mke wake. Na kama ni mke, basi anajali zaidi upande wa wazazi wake, upande wa ndugu zake na jamaa zake kuliko upande wa mume wake. Hii ina madhara makubwa kwenye mahusiano ya ndoa, na hii pia inaweza kuharibu ndoa kwa sababu inakuwa ni kama bomu dogo ambalo limejificha katikati ya moyo wa mwanandoa bila kujulikana, na inaweza ikachukua muda mrefu. Kwa mfano, natoa mfano tu. Labda mume, inawezekana kabisa ikitokea shida upande wao, labda baba yake mzazi au mama yake mzazi au ndugu yake yote yule ana tatizo labda la ugonjwa, basi anakuwa ni mwepesi, ni rahisi zaidi kuchukua hatua ya kusaidia kuliko ile shida ikitokea upande wa mke wake. Na wakati mwingine kadhalika kwa mwanamke pia, inaweza ikatokea labda kuna tatizo kwa upande wao kule, labda mama yake, labda baba yake ana tatizo, labda ni mgonjwa, basi mwanamke anakuwa ni mwepesi zaidi, ni mwepesi wa kutafuta ruhusa labda ni kazini, na kwenda kuwaona, kushughulika nao kimatibabu. Lakini inapotokea upande wa pili una tatizo kama hilo, basi anakuwa ni mzito, anakuwa na visingizio vingi. Anaweza akasema labda unaona sasa hivi hali ni ngumu, muda ni mgumu kupatikana, ruhusa nayo ni ngumu, kuna matatizo ya kifedha. Mpendwa mtazamaji wangu, hali ya namna hiyo inaonyesha upendeleo wa upande mmoja na sio hali nzuri katika ndoa, kwa sababu inaweza kusababisha mwenzi wako yule ambaye upande wake huujali, basi akawa na kinyongo moyoni na ikafanya uhusiano wa ndoa usiendelee kushamiri. Pia iko mifano mingi. Kwa mfano, labda ni mume, baba yake mzazi au mama yake mzazi au ndugu yake yote amekuja kuwatembelea pale nyumbani, basi utakuta anashughulika zaidi, anasema unajua, mama amefika, baba amefika, tumtafutie chakula special, chakula maalum, labda tuchinje kuku, tukatafute kuku, tununue vitu ambavyo labda kwa muda mrefu nyumbani vilikuwa havipo, havitumiki, kinatafutwa chakula maalum. Anatayarishiwa yule mama au yule baba au wale wazazi au ndugu zake, na katika kipindi chote watakachokuwa pale, basi maandalizi yanakuwa ni makubwa sana mpaka watakapoondoka. Lakini wakifika ndugu wa mke wake, basi baba huyu huyu, mume huyu huyu anakuwa mzito, anakuwa na visingizio mbalimbali, labda unaona tuna matatizo ya kifedha, ndio wazazi wamekuja, lakini basi tukae nao hivyo hivyo. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo ni hali ya upendeleo, ya kupendelea upande mmoja. Na jambo jingine ni kwa mfano, kuna sherehe mbalimbali, labda sherehe zinakuwa upande wa mume au mke. Basi sherehe zinapokuwa upande ule, utakuta kama ni upande wa mume, basi anakuwa mwepesi wa kushiriki sherehe mbalimbali, labda sherehe za harusi, sherehe za send off na kadhalika, anakuwa mwepesi wa kuchangia, anakuwa mwepesi wa kuhamasisha michango kwa upande wao. Lakini inapokuja Sherehe kama ile ile au sherehe kama zile zilizo upande wa mwenzi wake, labda ni upande wa mke wake, basi anakuwa mzito, anatoa visingizio kwamba unaona hali ya pesa ni ngumu, muda nao unapatikana kwa shida, basi anakuwa mzito wa kushiriki. Hali hii inaweza katokea pande zote. Hali hiyo ni hali ya upendeleo, na ukumbuke unapofanya hivyo mwenzako pia anaiona hiyo hali na haifurahii, lakini anashindwa kukuambia. Anaona labda akikwambia utamwambia kwamba anawachukia ndugu zako. Kwa maana hiyo anakuwa ana kinyongo moyoni mwake. Labda wakati mwingine ilikuwa hata swala la mawasiliano, utakuta kama ni mke amezoea mara nyingi anapiga simu kwa ndugu zake, anawasalimia, anawajulia hali kila siku, lakini unakuta hajawahi kuwapigia simu mawifi zake, hajawahi kumpigia simu mama mkwe. Mwingine ana miezi 3, ana miezi 6, mwingine hata ana mwaka hajawahi kumpigia simu mama mkwe na kumsalimia au baba mkwe. Lakini kwao anapiga simu kila siku, anawasalimia wazazi wake kila siku, anawasalimia kaka zake na dada zake, anawajulia hali. Hali kadhalika inaweza kuwa ni mume naye, hajawahi kupiga simu upande wa mke wake, mashemeji zake hajawahi kuwasalimia, hajawahi kuwajulia hali, lakini kila siku anapiga simu kwao, anaulizia hali. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo ni hali ya upendeleo, ya kupendelea upande mmoja. Lakini neno la Mungu linasema kama vile ambavyo tunaona katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 5, neno la Mungu linasema kwamba tutawaacha wazazi wetu, tutaambatana, kila mtu atamwacha mzazi wake, atawaacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kumbuka, mnapokuwa mwili mmoja, ina maana wazazi wenu hutakuwa tena na wazazi wangu, mtakuwa na wazazi wenu, wazazi wetu. Kumbuka, mume unapooa moja kwa moja na wazazi wa mke wako, kwa kuwa nyewe ni mwili mmoja, wazazi wa mke wako nao wamekuwa wazazi wako pia. Kwa hiyo umekuwa na wazazi wako. Ndugu za mke wako nao wamekuwa ni ndugu zako. Kumbuka na wewe mwanamke unapoolewa, wazazi wa mume wako wamekuwa pia ni wazazi wako. Ndugu za mume wako pia wamekuwa ni ndugu zako. Kwa hiyo ile hali unayojisikia unapojifeel wazazi wako na wakukuzaa wanapopatwa na matatizo labda ya ugonjwa, ya kupungukiwa na mahitaji mbalimbali, wanapokuwa na sherehe mbalimbali, unapojisikia kushirikiana nao, hali hiyo hiyo inabidi uisikie kwa ndugu wa upande wa mume wako, na uchukue hatua zile zile ili kuleta usawa. Kwa nini? Kwa sababu nyie ni mwili mmoja. Mnapokuwa mwili mmoja, maana yake ni kwamba hakutakuwa kila mtu atakuwa na mambo yake, lakini mtakuwa na mambo yenu kwa pamoja. Mtakuwa na wazazi wenu, wote ni wazazi wenu, wote ni ndugu zenu. Na tatizo kubwa linalosababisha upendeleo ni ile tabia ya ubinafsi wa kupindukia, ile tabia kwamba ya ubinafsi kwamba huyu ni mama yangu mzazi, huyu ni baba yangu mzazi, hawa ni ndugu zangu wa kuzaliwa, lazima niwajali zaidi. Lakini ukumbuke hata mwenzi wako, labda ni mume wako, ni mke wako, wale pia ni wazazi wake pia, wale pia ni ndugu zake wa kuzaliwa, naye pia anajisikia kuwajali zaidi. Kwa hiyo inatakiwa muweze kubalance. Inapotokea shida, basi mkae mjadiliane, msaidie pande zote katika hali ya usawa. Hali hii ya upendeleo katika ndoa, ya kupendelea upande mmoja, nimesema ni kama bomu lililojificha, inaleta kinyongo cha chini chini. Kama ni mke anapendelea upande wake, basi mume anakuwa na kinyongo kwa sababu anaona, lakini anajua nikiyazungumza nitaonekana labda siwapendi wa upande wa mke wangu. Kama ni mume anapendelea upande wake, basi mke naye anaogopa kulizungumzia kwa kuwa anajua nikizungumza mume wangu atasema labda mimi nawachukia ndugu zake. Kwa hiyo wewe ambao unasikia mafundisho haya, kama umejigundua kwamba una tabia hii, jirekebishe tangu sasa. Kwa kuwa ulikubali kuolewa na huyo mwanamume, na wewe mwanamke, na wewe mwanamume, kwa kuwa ulikubali kumwoa huyo mwanamke, kumbuka kwamba mmekuwa mwili mmoja, na wazazi wake wamekuwa wazazi wako, na ndugu zake wamekuwa ndugu zako. Kwa hiyo wamekuwa wazazi wenu, wamekuwa ndugu zenu. Wapendwa watazamaji wetu, tabia hii ya upendeleo imekuwa na athari nyingi. Mwingine unakuta, sikatai, kama upande mmoja una shida zaidi, basi mnaweza mkakubaliana muusaidie zaidi. Lakini mara nyingi mkubaliane, unakuta kuna mtu mwingine anajenga kwao zaidi. Kama ni mwanamume basi anajenga hata nyumba kwa wazazi wake, Anawasaidia zaidi ya wazazi wake, lakini anasahau wazazi wa upande mwingine. Unakuta wazazi wa upande mwingine wana manunguniko makubwa, wanamlaumu, wanasema tangu mtoto wetu alipooa. Wengine wana hoja, watu wengine wanasema wazazi wanaingilia ndoa. Hapana, wako wengine wana hoja ya msingi, wana hoja ya msingi kabisa. Kwa hiyo unakuta tangu huyu mwanamume alipooa haendi kuangalia wazazi wake tena, anaangalia upande mmoja tu, na huyu mmoja anaangalia upande mmoja. Lakini wakati umefika wenyewe wawili kukaa pamoja, kuyatambua mahitaji ya wazazi wenu, mahitaji ya ndugu zenu, na muweze kuwasaidia, na msaidie pande zote. Kama ni vitu mbalimbali kama zawadi, labda mmenunua zawadi ya vitenge kwa ajili ya wazazi, mama, basi mhakikishe mnanunua pande zote mbili. Kama mama wa mume wako inabidi anunuliwe, basi nunua na vingine vinunuliwe kwa ajili ya kwenu, kila mmoja aweze kupata ili kuweka ile hali ya usawa. Mpendwa mtazamaji wangu, naendelea kufikia mwisho wa somo hili la leo juu ya athari za upendeleo. Wewe ambao umesikia mafundisho haya, lengo la mafundisho haya ni kuboresha ndoa. Kumbuka kabisa, baada ya nyie kuoana mmekuwa mwili mmoja, na maana hakutakuwa na tabia tena ya ubinafsi, isipokuwa kila mambo mtashirikiana. Wazazi wako watakuwa wazazi wa mume wako pia, na wazazi wa mume wako watakuwa wazazi wako pia. Kwa maana hiyo watakuwa wazazi wenu. Kumbuka, ndugu wa mke wako watakuwa mke wa ndugu zako, na ndugu wa mume wako watakuwa ndugu zako. Kwa hiyo jitahidini kuwatendea sawa, to treat them equally. Asante kwa kunisikiliza, kwa kuchukua muda wako kusikiliza kipindi hiki. Usiache kuingia hapo kwenye peji yetu kusubscribe ili uendelee kupokea vipindi hivi. Usiache kulike hapo, toa maoni yako. Maoni yako ni ya muhimu, tukichanganya na maoni yangu na mafundisho ambayo nakupa, lengo letu ni kuboresha ndoa ili tuweze kuwa na ndoa iliyo bora zaidi. Hadi wakati mwingine, ni mimi mshauri wenu wa mambo ya ndoa Didimi Temu, na kuaga kwa heri na asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.